Rais ya Jamhuri ya Kenya, viongozi wa kanisa tulio nao kikao hiki, my colleagues, members of parliament. God is good and all the time. I mean, mine is very brief. First and foremost, I must say I'm most humbled and happy to be part of this congregation this morning for this special Thanksgiving ceremony. I come from Nyandarua County, and I happen to represent the great people of Ol Kalou constituency that is within Nyandarua County. I come with special greetings from the people of Nyandarua County because, as many of you might know or might not know, one of your sons, Waziri Machogu, served in that county as a district commissioner for many years, and most of his footprints are actually very visible up to date. And we thank you that very much, Bwana Machogu. That's on the bright side. On the dark side, Nyandarua County, it happens to be the county whereby the architect of the sufuria kwa kichwa comes from, lakini yeye peke yake ndio anavaa sufuria kwa kichwa. On my part, I think I will just pray my special plea to the leadership of Kisii County, the entire leadership and the general populace. Let's continue supporting this government led by our President William Samoei Ruto, kwa sababu hii serikali iko na maono, iko na maono. It is just a matter of time before we start reaping the fruits from some of the very bold and decisive and well-focused decisions which have been taken. That one you can take it to the Na mimi sitaki kuongea mengi, na ningetaka niambie Waziri Machogu, kwa sababu anajua Nyandarua vile iko. Wakati nilikuwa nafika hapa nimeona watu wamefinyana sana. Aweke basi moja, alete delegation moja niwazungushe Nyandarua, na mimi najua mkitoka Nyandarua you actually have observed what is possible and what is not possible within Nyandarua County. Na najua mtatoka na kitu watu wa Kisii. Kwa hiyo mengi machache, mimi nasema asanteni sana na Mungu awabariki, aendelee kuwabariki. Thank you very much. Thank you.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Kiaraho alikuwa ameomba nafasi kidogo, kwa hivyo mtani